Shonea Ida.
Yeah.
Mimi niliona nguo ni kama ni apron ya hoteli.
What?
Apron ya hoteli ya kuserve watu kwa restaurant. Ile ni nini alishona? Mliona hiyo nguo ama niwaonyeshe?
Wewe ni nani?
Zile ni mawati. Ati fundi ni mmoja.
Yes, of course.
Fundi mawie pombe. Beba makamasi kwa kichwa.
Look at you.
Ati fundi ni mmoja.
The security protocol of President Ruto must be looked at. This is the way Gen Z made their way through to the parliament. Huku president anaongea ni kama ako ready for anything in Kenya. Kwa ground things are different. Things are different. Ruto is not protected the way we think.
I will get you arrested if you talk to me like that again.
They just talk big, but security is zero. Yes.
Yay!
If a nobody like this can throw soil with the president of Kenya, there are loopholes that must be taken care of. I live in Europe. These are things that should be poke-holed by Kenyans kwa ground.
The idiot is back.
Not me living in Europe. Bolo has achieved nothing, intruding into affairs that are above him. I am not bullying anybody. I am analyzing what happened.
Bolo alikuwa anafukuzwa kwa graveyard ya Raila, anasukumwa. He went ahead of the protocol.
Nani? Naeleza wewe.
I don't know how he made his way to the graveyard. He was being sent away literally, but ni ile hawakutaka waonyeshe aibu. So they were like, "Bwana, iti mangoka."
Allah. Allah.
Who gave Bolo that title? Who?
Chai.
That is a total disgrace to Bondo people, including me, Atieno.
Chai.
I feel disgraced. Since when did Bolo reach to an extent of throwing oil on Baba, soil on Baba with Ruto?
I don't know.
How did that happen?
What?
Who did that and how did it happen?
I don't know why you have that. I never understood.
Hata afadhali Jalasa angefanya hiyo kitendo. Hakuna kitu ya fundi ni mmoja, guys.
Are you crazy?
You are correct, my sister. You are correct.
Fuateni protocol.
I don't like where this is going.
It's a total disgrace to Luo people.
Will you keep quiet?
Bolo hajafika rank ya kutupa soil na the president of Kenya. Raila sio mtu hivi hivi. Raila is not just somebody shenanigan out there that we can allow Bolo. I'm very angry. Protocol, nani alitoa hiyo protocol?
Tuache mambo mingi, siasa mingi.
Are you shocked the way I'm shocked? Bragging about it that thank you, Mr. Ruto, for standing by me. Kwani ni wewe umefiwa, umefiliwa bombo Bolo? Bolo ndiye alifiwa.
Yes.
Ati thank you for standing by me.
No problem.
Wewe. Bolo ameacha mweni Ukambani, ameenda kuzika bibi Bondo. And we are not aware of it.
Really?
Have you seen those spots? Or I'm talking about what you don't know.
Sijui Nyako anataka aje. Nyako yani ana rule TikTok, ana lecture kila mtu. Sasa sijui Bolo Bespoke amemkosea nini? Hadi juu tu huyo jamaa alionekana kwa matanga ya Raila Odinga akiwa na Prezo. So kitu imemuuma tena sana ni ati huyu jamaa alimwaga mchanga kwa kaburi ya baba. Anyway, wacha tuachane na hiyo. Kuna TikTok drama huku tena anahusika.
Geoffrey is a problem.
Ulisikia wapi?
Juzi amepelekwa kwa container. Haheshimu hao watu amepata kwa container. Kazi yake ni kuwatukana mpaka security.
Hiyo ni uongo.
We have these videos here. Mimi sikutetei. Kula pilipili.
Hey!
Na ikiwasha sana, hatujui vile utafanya.
Utatamani kurudi kwa tumbo ya mama yako.
Mi Atieno, I should protect Geoffrey. Ati mtu anakuja kuniambia, mtu anakunywa pombe Kenya anakuja kuniambia, "Hey, don't use this for." I am celebrating. Nimeanza tap tap juzi hapa. Nani ameniharibia tap tap? Nani amekuja kaniharibia?
Tap na nani? Ule msichana anaitwaje? Haili. Nani ameharibu? Haili came and approached me to support her kwa game yake. I didn't go to her. She came to me. Ghafla bin vu. Helter skelter. Things fall apart. Geoffrey aliingia akakoroga, akakoroga, akapika for his own gain. Patieni Geoffrey pesa za tap tap na papers pia za kuishi Ujerumani.
Usinipandishe hasira.
Wale watu huwa wanapika wakisongesha, wakiweka kiberiti, mpatieni pepa.
Alafu kama uko na nguvu na uko na passport ya Ujerumani, niandikie barua, nipeleke kotini, chukua lawyer wako anitumie, niuhangaishe vile mnataka. Mimi naweza waitia Jugendamt, mimi naweza waitia polisi.
What?
Mimi sina mtoto lolote, nitawahangaisha mpaka mshika adabu.
Chai. Chai.
Mnajifanya mko na passport, mtajua mimi ni Geoffrey, niko Germany, one man army baby.
Jesus.
Let me tell you, wewe Geoffrey, wherever you are, nitakuhangaisha Europe.
That is placidity of the highest abandon.
Mimi ndo nitakuhangaisha. Mark my words. I was taking depressive medicine. I was depressed 2 years ago.
Mimi usinipigie saa ile uko na mashida. Saa ile tulikuwa friend na wewe ulikuwa mzuri.
Yesu!
Usinipigie saa ile umerudi tena chini.
Hey, hey. Papa
Saa ile tulikuwa mabeste nikakwambia fanya hivi. Saa hii usinipigie inbox, usinipandishe pressure.
Hey, lemon parankui. No.
Don't call me, nishakwambia kama uko na masikio umesikia. Saa ile mashida tena zimekushika tena unipigie. Ah.
Really?
Kila mtu ang'ang'ana hali yake. Ingia TikTok hata wewe ucheze.
Oh my God.
Sasa nikikapata mimi naweza kagonga teke vibaya sana. Mimi nikipatana na Sandra naweza mgonga teke vibaya sana.
What type of nonsense be this?
Ako kademu nikagasia.
What the hell?
Mimi naweza kagonga makofi vibaya sana.
Oh.
Inasemekana ati Geoffrey huko Germany, Geoffrey amekuwa squatter, ati amekuwa refugee, hana papers, haezi come home. Si mimi nakwambia Nyako amemchamba vibaya sana. Na tuseme ni kama Nyako anaelewa mambo na mambo ya Geoffrey sana. Ni kama huyu Sandra anapeana Geoffrey kwa Nyako. Kwa sababu mwana hata Nyako ameambia Sandra hata kama tena watasameheana na Geoffrey warudiane, Geoffrey akimpatia mimba atoe tena. So inasemekana ya kwanza ashatoa. Alishika ball, akafly akakuja Kenya, akaabort, ndiye akarudi Germany. So Nyako ameadvise Sandra hata kama Geoffrey atamuongeza mimba ingine, a make sure ameitoa. Cause akizalia Geoffrey atakuwa amemake one big mistake. Anyway, thank you guys, wacha tuendelee hivyo hivyo. For those who are still asking the TikTok dramas, nitakuwa nikizileta as soon as umeulizia, au sio? Keep on subscribing, keep on sharing, keep on commenting and inviting your friend to subscribe. Goodbye. I wish you a nice weekend in advance.